Virusi vya corona vimezidi kushika kasi sehemu mbalimbali za dunia, lakini pia tahadhari zimeendelea kutolewa. Tunaona Uganda, Rais Museveni ameendelea kutoa sheria ngumu kuhakikisha kwamba wananchi wanazifuata na uhakika zaidi wa kudhibiti virusi hivi vya corona. Lakini pia Tanzania sasa hivi idadi imeongezeka na wamefikia wagonjwa 13, ambapo 8 ni raia wa Tanzania na 5 ni wageni kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Sasa miongoni mwa hao watu ambao wamepata virusi hivi vya corona kwa hapa Tanzania, wawili ni maarufu kwa maana ya manager wa Diamond Platnumz Sallam SK, lakini pia na Mwana FA msanii wa rap, ambapo Mwana FA alivipata virusi hivi akiwa South Africa. Lakini pia manager wa Diamond Platnumz walikuwa nje kwa ajili ya tour yao, ambapo miongoni mwao walikuwepo Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima. So Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima waliwekwa karantini kwa muda wa siku 14 kuangaliwa na wenyewe kama hawajapata maambukizi ya virusi hivi. So virusi hivi vya corona vimezidi kushika kasi zaidi, na South Africa ni miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika zaidi na virusi hivi vya corona kwa bara la Afrika. Msanii kutoka Nigeria Davido ameshare na sisi juu ya mpenzi wake Chioma kupata maambukizi ya virusi vya corona. Kupitia Instagram yake ameposti ujumbe wa Kiingereza ambao kwa Kiswahili unasomeka: Hello, nilirudi hivi karibuni kutoka Amerika baada ya matembezi ya muda mfupi. Mchumba wangu Chioma pia alirudi kutoka London hivi karibuni na mtoto wetu. Hatukuwa na dalili zozote na bado wote tunajisikia vizuri, lakini kwa sababu ya historia yetu ya hivi karibuni ya kusafiri tuliamua kuchukua wenyewe na washirika wetu wa karibu ambao tumekutana nao na kufanya jaribio la COVID-19, kwa maana ya kufanya vipimo vya COVID-19 mnamo tarehe 25 Machi. Kwa bahati mbaya matokeo ya mchumba wangu Chioma yalirudi kuwa positive, ambapo wengine 31 waliopimwa wamerudi kuwa negative. So Chioma amekutwa na maambukizi ya virusi hivyo vya corona, lakini hali yake inaendelea vizuri na hivi sasa amewekwa karantini, na mimi pia nimejitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku 14 nazimaliza kwa ajili ya kuangalia kama nitakuwa sawa au nitakuwa nimepata maambukizi ya virusi vya corona, basi utaratibu mwingine utafuata. So Davido ameshare na sisi kuhusiana na taarifa zinazohusu mpenzi wake Chioma kupata maambukizi ya virusi vya corona. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kufuata zile sheria kuhakikisha kwamba tunajiepushia mbali na maambukizi ya virusi hivi vya corona. Behind the MIC Mr. Storyteller, go by the name Ramapushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.